Ingizwa kwenye utekelezaji, kwenye utendaji. Waliweka kikao wakajadili namna ya kumuua mtume, ili hii fikra alokuja nayo ya kuhubiri la ilaha illa Allah waitokomeze, wabakie na dini yao ya wazee wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao hot kweli kweli hicho. Na kwenye kikao hicho Ibilisi alihudhuria. Kwenye ukumbi watu hawakuwa wanamjua, mpaka wakaulizana, huyu mwenzetu hatumfahamu ni nani? Na hiki ni kikao nyeti cha wakubwa wa hapa. Ibilisi kaja kwa sura ya mtu mzima kizee, akawaambia, ana sheikhun min Najdi, mimi ni shekhe nimetoka Najdi hapo. Shekhe kwa maana mtu mzima. Nimesikia taarifa ya kikao hichi na kwa umuhimu wake nimeona na mimi nije nichangie rai yangu. Wakamkaribisha. Najdi ni sehemu hiyo hiyo ya Saudi Arabia, lakini ni mji mwingine wa mbali na pale walipo watu Maka. Wakamkaribisha. Kwa hiyo yaliyopangwa hapo ndo kama yale yaliyozungumzwa katika Suratul Anfal, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Kumbuka Muhammad, makafiri walipokupangia njama, jambo gani kubwa wakufanyie ili wakomeshe hii kampeni yako? Liyuthbituka, wakufunge jela ili usionane na watu. Kawa jela ndo uko jela, umedhibitiwa duniani huko na akhera hujafika. Wanakuwa isolate na society, uko mbali na watu. Au yaktuluka, au wakuue kabisa duniani uwe hupo, wapumzike na maudhi yako. Au yukhrijuka, au wakutoe nje ya nchi, ukatafute pahala huko ukaishi, sio hapa kwao. Ni kikao moto kilikuwa, na yalikuwa yanatakiwa maazimio muhimu makubwa yatakayomaliza fitna alokuja nayo Muhammad, kama wenyewe walivyokuwa wanadai. Sasa kwa unyeti wa kikao na jadhba za wachangiaji mada, ule ukumbi ulikuwa unavuma. Ukumbi ulikuwa unavuma. Muendesha kikao anasema vyake, na wajumbe huko kwenye maeneo yao na wao huwa wananong'ona nong'ona, wengine wanachangia na maarifa, watoe rai gani muhimu itakayokubalika, itakayoleta tija. Sasa kule kuvuma kwa ukumbi ukasababisha Abu Jahli akatoa sauti ya kuwanyamazisha. Order please, tafadhali nyamazeni kimya. Halafu akasema maneno huyu bwana Abu Jahli, in aradtum an tatakallamu fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra hatta la ya'lam ilahu Muhammadin fayukhbirahu. Tunafeli kwa sababu ya hii midomo midomo yenu. Mnapotaka kuzungumza kujadili jambo linalomuhusu Muhammad, kuweni wa kimya, hii ni siri yetu. Takallamu sirran, ongeeni kidogo kidogo, tuongee siri. Ili itasaidiaje siri? Hata la ya'lama ilaha Muhammadun, hata la ya'lama ilahu Muhammadin fayukhbirahu, ili muyo Mungu wa Muhammad asijue tunaongea nini, atamjulisha. Yani yeye kaona lile zogo likiwa juu, hata huyo Mungu wa Muhammad atasikia kinachojadiliwa. Kwa hiyo atamjulisha mtume wake kabla hatujafanya maamuzi. Rai ya mtu tena anaonekana msomi, anaitwa Abul Hakam, kawashauri watu waongee siri ili maneno yao wanayoyajadili yasisikike mbali, Mungu wa Muhammad asisikie, kwa sababu akisikia atamjulisha. Sasa hii ndo akili ya huyu mtu anaitwa mtu Abul Hakam, baba wa hikma. Na ndio sababu Mtume akambadilisha jina akamwita huyu si Abul Hakam, huyu ni Abu Jahali, baba wa ujinga. Ule ujinga huyu ndo baba yake. Sasa Allah ndo akasema, kamshushia mtume wake, watu wako huko wananyamazishana, waongee siri nisisikie, kwa sababu nikisikia nitakujulisha. Umefahamiana? Sasa waambie, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nyie maneno yenu mkisema siri au mkayasema jahara waziwazi hadharani, ni sawa sawa mbele ya Mungu, kwa sababu huyo Allah innahu alimun bidhati sudur. Kwenye sura ya 20, Suratu Taha, Allah akamwambia Musa, innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, kwenye Suratul A'la. Lakini kwenye Suratu Taha akasema innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Sasa mtu anaweza akajiuliza, chini ya siri kuna kitu chengine kilichofichikana zaidi ya siri? Ehe, ndiyo kipo, ndo hichi hapa, innahu alimun bidhati sudur, kilichoko ndani ya kifua cha mtu hicho hata hakijawa siri, maana huyo mtu mwenyewe hajamdokeza mwingine yoyote. Allah anakijua, na anajua Allah jambo utakalolifanya wewe miaka 5 ijayo, hata hujalipanga, hicho ni akhfa mina sirri. Kwa hiyo ukiuliza ahunaka shay'un akhfa mina sirri, hivyo kuna kitu katika ulimwengu huu kilichojificha zaidi ya siri? Naam, kipo. Dhatu sudur, ni kile kilichomo moyoni mwa mtu, hicho kimejificha zaidi kuliko siri. Sasa nyinyi asirru qaulakum, nong'oneni mfanye siri maneno yenu, au ijharu bihi, au semeni mchana kweupe hadharani kwa sauti kubwa. Haya ni sawa sawa mbele ya Allah, kwa sababu Allah innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni, hayajazungumzwa bado anayajua. Innahu taala, hakika Allah mtukufu, alalimu bilkhafaya wanawaya, Allah anajua siri za watu na nia zao. Umenuia kufanya nini? Umekusudia kufanya nini? Baada ya muda gani? Allah anajua. Kwa hiyo haya yamejificha zaidi kuliko siri. Alkhafaya ni mambo yaliyojificha, wanawaya na nia na dhamira za watu, Allah anazijua. Ya'lamu ma yakhturu fil qulubi, anayajua yale yanayopita nyoyoni mwa watu. Wama tuwaswisu bihi sudur, na yale ambayo ni ushawishi wa moyo. Moyo unakutuma. Ndio tunaambiwa inna nafsa la amaratun bisui, nafsi huwa inampangia mwenye nafsi hiyo mambo. Yule mtoto mzuri unamwacha hivi hivi, na we mwanamme mzima utakuwa huna maana. Basi nafsi mbaya inakuambia hivi, changamka. Basi ile nia kabla hujamwambia mtu, Allah anaijua. Dhamira ya jambo ulokusudia kufanya hata kwa muda wa mrefu ujao, Allah anajua. Qala Ibn Abbas, amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, nazalat fil mushrikina, aya hii ilishuka kuwahusu washirikina wale waliokuwa wanajadili jambo lao. Kanu yanaluna min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Walikuwa wanamjadili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayukhbiruhu Jibril bima qalu,